Kama haujaangalia episode iliyopita, basi angalia kwanza hiyo ndio uendelee na filamu hii. Basi muda huo Haiwan akashangaa kumwona mtu anatokea akiwa ameziba uso, ana mask usoni. Akaanza kuteteleka pale, akaanguka chini, na yule mwanaume akaipiga ile simu na mguu wake, simu ambayo ya binti ilikuwa imeanguka. Yule jamaa akataka kumpoteza kabisa huyu mwanamke bwana, lakini kabla hajafanya chochote Jichan akatokea haraka sana na kuanza kumzingua jamaa, akamdaka bwana. Wakafanikiwa kumchukua mshikaji mpaka kumpeleka kituo cha polisi. Na huyu jamaa akaanza kubishana nao kwamba hajafanya kitu chochote kibaya. Na alipokuwa pale kituo cha polisi akasema, mimi mbona sijamgusa, sijampiga wala sijamuumiza, sijafanya chochote cha ajabu pale. Na kusema kweli polisi walikuwa hawana ushahidi wowote, kwa sababu walichokiona wanaona hakuna aliyeumia kama ambavyo jamaa amekuwa akieleza. Na habari zilivyomfikia kubwa la maadui, akamaindi kinoma, akaanza kumlaumu Kinjaa kwa kutofanya kazi kwa ubora. Sasa baada ya hilo tukio kutokea, Haiwan pamoja na Jichan, yeye na mumewe yani, wakaanza kujadili na kusema kwamba inaonekana kuna mtu anajifanya Hiji, yani anajifanya mdogo wake Haiwan, na kuwasiliana na yeye ili tu amdeceive na amfanyie kitu cha hovyo kabisa. Lakini pia akasema kwamba kilichotokea leo nina feeling mbaya kwamba ndo kitu kile kile kilichotokea siku ambayo tunaoana, yule mwanamke aliyekuja kuharibu ndoa yetu. Jicheng alikuwa amemind sana na kumwambia mkewe, tafadhali mke wangu, ninakuomba uwe makini zaidi kwa sababu unawindwa kwa hali zote. Siku inayofuata Haiwan akiwa ameenda ofisini kwake akawa ameletewa bokea yani kubwa la maua. Alijua ni zawadi kutoka kwa Jicheng, yani kwa kutoka kwa mumewe. Lakini alivyokuja kusoma ile kadi iliyokuwa pale, maua yalikuwa yanatoka kwa Diane, dada yake. Alikasirika sana Haiwan. Alikasirika kiasi kwamba akaanza kuyaharibu haribu yale maua na kuyatupia yote kwenye dustbin. Na Haiwan akaamua sasa kufanya jambo, akaenda kwa mwanasheria wake na kumwambia kwamba donation kutoka kampuni ya LK ni channel ambayo Jicho anaitumia kama sehemu ya kupeleka funds zake, na ninakuomba hiyo habari uipeleke public kwa sababu anapeleka zile hela kwa huyu mwanamke na huyu mwanamke ndiye anayesimamia nini hiyo kitu. Oya, habari zilivyotoka zilivuma vibaya mno na ripoti yake ikaenda public vibaya mno. Kila mtu akawa anaiangalia na kushangaa yale maovu na upuuzi unaofanyika pale wa kupeleka hela kwa mwanamke bila kuwa na vitu vya muhimu ambavyo yule mwanamke kweli anavifanya kwa jamii. Hadi mama yake Doan akawa ameona ile, ambaye huyu ndiye mama yake na binti yetu pia. Wanawake wenzake wakamshangaa sana kwa mambo ya hovyo ambayo anasema mwanae, lakini bi mkubwa alikuwa anamwadimaya sana mtoto wake kwa sababu mtoto wake kudeti na mwanaume tajiri kiasi kile ilikuwa inamsaidia na yeye kupata chochote kitu, si unajua tena mzaa chema akosi. Sasa upande wa pili ofisini kwa Duan ambako ndiko kwenye hicho kituo cha charity, yani cha misaada, watu wakawa wamejazana bwana, na watu walijazana kweli, wanaandamana pale wakipiga kelele wakimaindi kwa yale yote yalikuwa yanaendelea pale. Doan akajifanya kuumia sana na akalala mabegani mwa mpenzi wake, yani mtu mzima huyu mbabu kizee, na kumwambia unaona hayo yanayotokea. Mwanaume huyo akaanza kumwambia kwamba usijali mwanamke wangu, mimi ninakupenda sana wewe na achana na hayo yote yanayoendelea, mimi nitajua namna gani ninaweza kukuprotect. Lakini pia bwana Jicho kwa sababu ya kucheat na huyu mwanamke na hizo habari zilikuwa ziko public tayari, pia akamwambia Doan kwamba sikiliza, naomba tukae mimi na wewe hivi hivi kwenye mahusiano, lakini nisingependa kukuoa. Doan akamind bwana, na ile jambo likamuuma sana kwamba inakuwaje tena hataki kunioa huyu jamaa, na akajua kabisa kwamba mzee hataki kumuoa kwa sababu ya dada yake, na akaomba kuonana na Haiwan kwenye coffee shop. Na walipokutana pale sasa, yeye akawa ameagiza juisi ya nyanya na alivyopewa ile juisi akaamua kujimwagia pale mbele za watu na kumwambia kwamba hiki ninachokifanya hapa ninatangaza vita juu yako na hii vita hautoimaliza. Dadadadeki. Imagine tena anaamua kujichafua mbele za watu ili tu amuonyeshe kwamba atamkomesha. Doan akanasema kwamba miaka yangu yote nimeinvesti kwa hali kubwa sana ili niweze kufikia hapa nilipofikia, lakini sitoruhusu mtu tu, yani kimtu kikalagosi huko kija kiniharibia maisha yangu. Nitadili na wewe mpaka nakufa. Haiwan baada ya kuona yule mwanamke anafanya mambo ya ovyo.
Ovyo hivyo. Hajajua bado kama huyu ni mdogo wake. Akatoa simu yake na kufuta namba yake na kumwambia kwamba sidhani kama ni muhimu kuendelea kuwa na namba yako, mtu wa hovyo kama wewe. Kile kitendo tu cha kufanya vile, Doan akaona kabisa kwamba Haiwan anajifanya anamuweza. Haiwan hakuchukua muda pia akageuka na kuanza kusema. Doan akawaza kwamba sitomwacha Haiwan hivi hivi, lazima nitamrudishia kisasi na hicho kisasi chake atafurahi yani. Sasa kwa sababu Jicho yani kibabu ameamua kuto kumuoa binti, akaamua kuondoka nyumbani kwake kule ambako alikuwa anaishi na huyu babu, na kama alikuwa na mwazibu fulani hivi. Lakini baadaye tunamuona akawa hana sehemu yoyote ya kwenda, na hapo akaanza kukumbuka akiwa binti mdogo, mama yake alikuwa yuko addicted kucheza kamari, yani alikuwa ni mcheza kamari maarufu, yani ana addiction kubwa kinoma. So huyu binti akawa anafanya kazi zote za nyumbani, yani yeye ndo akawa yuko responsible na kazi zote za nyumbani kwao. Lakini pia baba yake wa kambo akawa anamharass, anamfanyia harassment mtoto mdogo huyu, anaanza kumshika hivi, anamshika vile. Siku moja binti akamzingua baba bwana, akaamua kukimbia pale nyumbani kwao na kwenda nje ya nyumba yao, na wakati amekimbia ametoka nje, kwa bahati mbaya tu akajikuta amemuona nani, Haiwani, yani dada yake, akiwa anaingia kwenye gari ya kishua sana. Hapo walikuwa wadogo sasa, na akati amemuona dada yake akaanza kumkimbilia na kumuita, lakini Haiwani hakumsikia, na yeye sasa Doan alijisikia maumivu sana mpaka akaanguka chini na akaanza kulia pale, analia kweli kweli. Sasa Doan sasa hivi ameshakuwa mkubwa, yale maumivu ya kipindi kile bado yanamng'ata, yanamla kweli kweli yani, na kila ambavyo amekuwa akikumbuka yale, hasira ilizidi kumuingia yani, hadi akachukua ule mdoli ambao walipewa wakiwa wadogo akautupa kwenye dustbin. Sasa baadaye akaamua kurudi nyumbani kwa wazazi wake, na alipofika kule akamkuta mama yake pamoja na baba yake wa kambo wakiwa wamefukuzwa na mwenye nyumba kwa sababu alikuwa anawadai pesa na hawajalipa kodi. Na Doan alikiwa pale anaona kabisa tabia za mama yake hazijabadilika hata kidogo, na akipewa hela mama anaenda zake kufanyaje? Kupiga kamari. Sasa Doan akabidi ageuke na kuondoka pale, na akawa hana choice yoyote, ikabidi tu abebeshe kibegi chake na kurudi nyumbani kwa bwana Jichol, yani babu kizee. Alivyomuona naye akamkumbatia pale nini na vitu kaa hizo. Siku inayofuata sasa, bibi ambaye ndo mama yake na Jichol, yani mama yake mkwe na huyu binti muovu, akaamua kwenda kwenye temple kwa sababu mganga wake alimwambia kwamba aende akaonane na monk ambaye amepredict kwamba bwana Jichol atakuwa na mtoto wa kiume ambaye siku moja atakuja kuwa ndiye mwamba wa familia na atamiliki na kusimamia mali zote za familia yao. Sasa mama mtu ambaye ndo bibi mtu akawa anawaza kwamba inawezekana huyo mtoto anayezungumzwa na huyu monk anaweza akawa ndo yule mtoto ambaye Doan ali miscarriage, yani mimba iliyotoka ya Doan. Lakini monk akamwambia, sikiliza wewe, Doan hatoweza kuja kubeba mtoto au mimba ya Jichol. Lakini upande wa pili sasa, baada ya mama yake Doan pamoja na baba yake wa kambo kufukuzwa na mwenye nyumba, wakaamua sasa wategemee kabisa maisha yao juu ya Doan. Baadaye wakaja kukuta shipment container, yani container lile la kusafirishia mizigo, na Doan akawa amelituma sehemu, wakawa wamepata address kutoka kwenye karatasi zile ambazo lilikuwa na hiyo shipping container. So wakawa wamejua kabisa kwamba mtoto wao aliwadanganya kule ambako anaishi, bado anaishi mji huo huo ambao wao wapo. Sasa aliwadanganya kwamba anaishi sehemu nyingine. Lakini upande wa pili sasa, Doan tunamuona akawa ameona posta likiwa linatangaza kutoka kuna mazungumzo, yani talk zinazohusu sanaa, mfano kama zile show za TV ambazo watu wanafanya talk, ambayo hiyo talk sasa iliwahusisha Haiwan pamoja na mama yake mkwe ambaye ndo mke mwenzie na nani na yeye Doan. Sasa baada ya kuona hivyo uovu ukamuingia kichwani mwake, akasema nitaenda na mimi. Sasa siku ya event ikawa imefika, Suyang ambaye ndo mama mkwe sasa akiwa anaongea, Doan alikuwepo nyuma ya waandishi wa habari, akasimama na kuinterrupt pale na kuanza kusema kwamba mapenzi ya kweli ni mapenzi ambayo yana huruma sana, lakini hayatakiwi kuharibiwa haribiwa na watu ambao hawana mpango na mapenzi ya kweli. So bibi mkubwa hakutaka kabisa kudiscuss mambo ya romantic affairs pamoja na nani na Doan, na aligoma kabisa kukubali divorce kutoka kwa mumewe. Na sababu kubwa ambayo inamfanya yeye asiombe divorce ni kwa sababu ya mtoto wake wa kiume ambaye ndiye mume wa nani, wa dada yake na Doan. Akasema pia sitoruhusu mtu mwingine yoyote atakayeingia katikati ya familia yangu mimi na mwanangu Jichang. Doan akaanza kumtukana pale mama na kumwambia kwamba anamtumia mtoto wake kama sababu ya kutokutaka kuachika kwa mumewe ambaye hamtaki. Mumewe hakutaki wewe, ameshakuacha. Yale maneno alimuumiza sana bi mkubwa, mamake mkwe na Haiwan. Muda huo mama mkwe akataka hadi kuzimia pale kwa sababu maneno yalikuwa yamemuingia sana vibaya mno, na Haiwan akaamua kumsaidia mamake mkwe na kumtoa nje. Ile amemtoa tu yeye akarudi chap, akachukua ile juisi iliyokuwa mezani na kumwagia huyo Doan na kumwambia kwamba we mpuzi, hacha kufuatilia familia yangu na mwache mama mkwe wangu aishi kwa amani. Na sasa yani officially sasa vita kati ya wadada wawili wa familia moja imeanzishwa kudadadeki. Sasa Doan akaamua kupigia watu wake ili waweze kumsaidia kufanya investigation na waanze kuwafuatilia hawa watu wawili, mtu na mama mkwe wake, ili taarifa zozote zitakazopatikana ambazo zitakuwa ni mbaya kwa asilimia ndogo sana wazitumie hizo kwa ajili ya kuwachafua hawa wawili. Sasa kwa muda mfupi sana Kinja akawa amepata taarifa sasa na kuja kukutana na bosi wake na kuanza kumwambia kwamba, akamwambia kuna msanii mmoja anayechora picha kwenye ile gallery anaitwa Bwana Jang. Ni msanii ambaye anasimamiwa na mamake mkwe na dada yako. Sasa akaamua kumtumia huyu jamaa ili kuweza kumdeceive na kumdanganya ili awaingie wale wawili na kuanza kuwachafua sasa. Sasa siku moja akiwa pamoja na mama mkwe pamoja na binti, jamaa akawa amepigiwa simu bwana. Na hiyo simu ilikuwa inatoka kwa Doan. Na Doan alivyoongea pale akamwambia, sikiliza wewe, mimi nataka kufanya kazi na wewe. Achana na hao, njoo haraka tuonane. Akamtia na milioni 1 pale kwanza. Jamaa kuona milioni 1 akakimbia bwana. Na jioni kwenda kukutana na Doan maeneo ya mtoni kule. Sasa bwana Jang akakaa siti ya mbele kwa sababu Doan alikuwa hataki kabisa Jang hamjue, yeye akawa amekaa kwa nyuma na akamwambia kwamba tutaongea mimi na wewe, hakuna kugeuka. Mwanzoni sasa bwana Jang hakutaka kabisa kushirikiana na hawa kwa sababu alikuwa hataki kabisa kumbetray Suyang, yani mama mkwe. Lakini Doayun alikuwa yuko very prepared na alikuwa na yule mtu wake, yani Kiwa Jang. Yule akatoa simu na kumuonyesha bwana Jang kwamba si wewe huyu hapa unatumia madawa ya kulevya, na nitatumia hii video ambayo wewe unatumia madawa ya kulevya kukupoteza kabisa. Sasa kama hutaki upotee, hakikisha unafuata kile ninachokuambia. Sasa baada ya muda mfupi tu bwana Jang akamshutumu Suyeng, yani mama mkwe, kwamba amekuwa akimharass, yani akiwa amekuwa akimtaka kimapenzi. Oya, hiyo habari ikaenda vibaya mno, kila kona ikawa imesogea na kutapakaa bwana. Sasa hizo taarifa zikawa ni mbaya sana na kila mtu akawa amezishikilia hizo. Na kwenye limension, yani kwenye limjengo la kishua la bwana Jicho, waandishi wa habari wakawa wamejazana pale kwa ajili ya kuuliza maswali na kutaka kujua ni nini kinachoendelea, hadi mama mkwe akawa anakasirika sasa. Sasa Aiwan akaamua kutoka na kwenda kwa bibi yake, yani yule bibi ambaye ndo bibi mkwe wake tuseme. Akamwambia bibi, samahani, nina uhakika mama yangu mkwe hajafanya hilo jambo. Kuna watu wabaya ambao wanatufuatilia na wanataka kutengeneza picha mbaya juu yake. Lakini pia upande wa pili LK, kampuni ya LK na yenyewe ikaingia kwenye skendo kubwa sana, na gharama za stock zake kwenye soko la stocks likaanza kushuka bwana. Sasa bibi akamwambia Haiwan alete ukweli haraka iwezekanavyo, otherwise akifeli atapewa adhabu kubwa. Sasa Doen akamfuata nani? Jicho, bwana wake sasa, na kumwambia kile kinachoendelea. Lakini akajifanya kumwambia mumewe na kumwambia pole mme wangu kwa alichokifanya mkeo. Lakini jamaa akamwambia huyu mwanamke nimemuoa kwa miaka 30 na ninajua tabia zake nje na ndani. Sasa sidhani kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Na kwa sababu zake za kiusalama pamoja na za mtoto wake, bwana Jichang hakuweza kuruhusu hilo jambo liingie kwenye familia yake na kuharibu kabisa reputation yake. Doan alimind sana kwa sababu bwana Jicho alikuwa anaifavor familia yake, hataki kumpa favor yeye. So alikuwa hana namna sasa hivi, kabidi tu akubaliane na mumewe kwenye kila kitu ambacho jamaa anakisema. Sasa bwana Jicho alivyoondoka tu, Doan akatoa simu na kumpigia Kiangja yule na kumwambia tafadhali naomba umchukue huyo msanii Jang na umpeleke mbali sana kwa sababu najua mume wangu anakuja kumtafuta. Sasa jamaa akiwa yuko kwenye internet cafe akapokea email ambayo kwa ndani ya email kuna tiketi ya ndege. Anaambiwa aondoke haraka sana na Kyunja amemtengenezea ile tiketi, na inabidi akae huko anakoenda kwa mwaka mzima kabla hajarudi tena wapi? Korea. Lakini upande wa pili Haiwan pamoja na mumewe bwana Jichang wakawa wamekubaliana kwamba kila kinachofanywa hapo ni mambo anayoyafanya Doan.
Sasa Jichan akawa amekasirishwa sana, akaamua kwenda kwa baba yake na kwenda kumlaumu kwa yale ambayo anayafanya, kuwa na huyu mwanamke ambaye ameamua kuiharibu familia yake. Na kumwambia baba, mapenzi yanakufanya uwe kipofu mzee. Kwa sababu ya yote unayotokea baba, ni kwa sababu wewe umemwacha mkeo mama yetu na umeanza na hivyo vichenchede. Lakini mzee na yeye bwana Jicho, hapo kuna Jicho na Jichang. Jichang mtoto, Jicho ndo mzee. Sasa hakutaka kabisa mtu yoyote aongee jambo baya kumuhusu Doan, kwa sababu Doan alikuwa anausuuza moyo wake yani. Si unajua tena mabinti wadogo wadogo. Na mzee akasema kwamba Doan ni mwanamke bora sana, ni ana moyo mzuri duniani kote. Sasa Jichang akaamua kuongea na Doan, na hilo jambo likamfanya bwana Jicho awe na wasiwasi kidogo na kudhani kwamba Doan atakuwa anaonewa huko. Akamwambia, baby, naomba usipokee simu yoyote wala kuonana na bwana Jichang, yani mtoto wake, asije akampokelea simu wala asionane naye. Lakini kumbe bwana Doan ndiye aliyeomba kikao na Jicheng ili tu aende akajisafishe mbele ya Jicheng na kuendelea kuonyesha ubaya kwa mkewe, yani mke wa Jicheng ambaye ni dada yake na yeye. Doan alikuwa na mipango kibao yani. Na akamwambia mumewe kwamba mume wangu, mimi nimetengeneza namna ya kuonana na mwanao ili nimwelezee na nijue mimi kama mama yake, nikiwa ni mwema kiasi gani. Jamaa kwa sababu ya upofu wa mapenzi bwana Jichol akawa amefurahi sana kuona mkewe ana akili nyingi. Siku inayofuata tunaona bwana Jichang amefika eneo la tukio ambapo wataonana na huyu mwanamke. Lakini muda huo ghafla kuna jambo likatokea, kuna mwanamke kipofu akajigonga kwa bwana Jichang na ilibaki kidogo aanguke. Lakini muda huo huo Doan akawa ametokea na kumsaidia yule mwanamke bwana. Akamsaidia na kumpeleka sehemu, na baada ya kuondoka kwenye uso wa bwana Jichang, kumbe ni Kiangaa yule ambaye mfanyakazi wake bwana. Na ile yote ilikuwa ni mpango wa yeye kuonekana ni mwema mbele ya nani? Ya mtoto wa mume wake. Sasa Jicheng akawa ameenda kwenye mgahawa na kumsubiri sasa. Akati anamsubiri pale, Doan akatokea baada ya muda mrefu kumwambia kwamba bwana, nimetoka kumsaidia yule kipofu mjinga kabisa. Lakini Jicheng akaamua kusimamia misingi yake na kumuuliza kwa hasira Doan, kwa nini umeamua kumharibia maisha mama yangu? Doan akapretend na yeye kuwa sio mimi niliyefanya hilo jambo. Na Doan akaendelea kusema kwamba mama yako ni kweli ameonewa sana na waliofanya hilo jambo wanatakiwa kuchukuliwa hatua haraka iwezekanavyo. Na akaendelea kusema kwamba mimi niko tayari kukusaidia wewe kufikia mwafaka wa jambo la mama yako. Oya, akammanipulate vibaya mno, yani akamdanganya danganya kiasi kwamba hadi bwana Jicheng akawa ameingia kwenye mtego bwana. Sasa Haiwan mke mtu baada ya kumpokea mumewe baada ya kurudi nyumbani akamwambia, Jicheng, niambie kikao chako na Doan kilikuwaje? Ghafla bwana jamaa likaanza kumdefend Doan na kumwambia kwamba hatuna evidence yoyote, hatuna uhakika wa namna yoyote kwamba yeye Doan ndiye aliyemfanyia hivyo mama yangu. Oya, Haiwan hakutaka kabisa kukubali kwamba mume wake amebadilishwa kwa namna hiyo, yani ameshakuwa zoba zoba zozo. Sasa akasema pumbavu zake huyo, mimi nitalivalia njuga hili jambo na mimi ndiye nitakayelisimamia. Akawa ameamua kwenda mji anakotokea bwana Jang, yule msanii yule, ili akamtafute. Lakini alikuwa hajui kwamba muda huo huo yule bwana Jang, yani yule msanii, alikuwa yuko airport kwa ajili ya kusafiri kuondoka, na anaenda Mauritius ambako wamemwambia aende ili tu kuficha ushahidi. Na muda huo akatokea Kinjaa kuja kuhakikisha kwamba jamaa anapanda ndege na kuondoka kweli. Na Kinjaa akapiga simu kwa Doan na kumwambia kwamba jamaa nimemuona kabisa ameshaingia na anaondoka. Kusema kweli, Doan alijisikia raha sana baada ya kuona na kusikia kwamba mshikaji ameshasepa, maana yake hatojulikana kwamba yeye ndiye aliyehusuka ule mpango wote wa kumchafua mama mkwe wa binti yetu. Lakini sasa upande wa pili bwana Jichong naye akawa amepata habari nzuri sana. Mkewe, yani mama yake mkwe na binti yetu, amekubali kupata divorce, yaani amekubali kupewa taraka waachane. Oya, Doan alifurahi sana sana kwa sababu aliamini kwamba hatimaye maisha yake yanakwenda kubadilika na anakwenda kuwa mke wa bwana Jichol na atakuwa mama mkwe wa Haiwan, yani dada yake. Lakini upande wa pili Haiwan alikuwa amesafiri na kwenda maeneo ya kijijini huko kwa ajili ya kwenda kumtafuta bwana Jang. Kusema kweli alipambana kwenda kumtafuta jamaa lakini hakufanikiwa kumpata. Na hilo jambo likawa limemuuma sana kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kumsafisha mama yake mkwe. Sasa jamaa hayupo kule. Aliumia, aliumia sana baada ya kugundua kabisa kwamba jamaa hawezi kumpata. Siku inayofuata tunaona Haiwan akakutana na Doan kwenye art gallery na akamvuta wakaenda nje na kwenda kumuuliza maswali magumu kwamba amefanya nini na bwana Jang Na Jang yuko wapi baada ya kumdeceive, amempeleka wapi? Doan hakuwa mjinga kabisa, yani kwamba amkubalie kwamba ameenda sehemu fulani. Alichokisema tu kwamba kama unadhani mimi ndiye ninahusika kwenye hayo mambo, tafadhali naomba unipe ushahidi, mshenzi wewe. Alafu akageuka na kuanza kusepa. Na Doan akaamua kumwambia bwana Jichol, yani baba mkwe wa Haiwan. Lile jambo likamuumiza sana baba mkwe na kuona kwamba mtoto wangu ameoa mwanamke gani. Akaambia naomba mje ofisini kwangu, na akamwambia Haiwaini kwamba wewe sikiliza, sitokubali mwanamke au mtu wa aina yoyote atakaye mzingua na kumnyanyasa mke wangu Doan. Ninakwenda kumuoa huyu mwanamke muda si mrefu. Na baada ya incident hiyo sasa, bwana Jichol akaamua kumrudisha, yani kumchukua Doan na kumpeleka kwenye mansheni lake aishi naye na familia yake yote pale kwenye ule mjengo wa familia. Akamuintroduce kwenye familia yake sasa. Sasa Doan akaa anajiandaa pale, na akati anajiandaa akaa anakumbuka ile siku ambayo yeye na dada yake walikuwa wana separate, yani kila mmoja anaenda njia yake. Ilikuwa ni muda mrefu sana, na dada yake alivyomrubuni ili yeye aondoke na baba yake na yeye Doan aondoke na mama yake. Kitu alichomnong'oneza sasa leo ndo tunajua kwamba binti yetu mpendwa alimwambia Doan kwamba baba alisema alifikiria kukupeleka kwenye adoption wewe, yani usiishi na yeye, so ni bora wewe uende na mama, mimi nibaki na baba, hata akinipeleka kwenye adoption itakuwa angalau. Ndio maana akaamua kwenda na mama yake siku ile, na hayo maneno anaishi nayo mpaka leo. Lakini alivyoenda kuishi na mama yake, mama yake amekuwa ni mtu wa hovyo. Yeye ni kupiga kamari, ni kupiga kamari, ni kupiga kamari kila siku, na amekuwa akimpiga sana Doan kwa miaka 10 yote. Doan hajawahi kuexperience siku hata moja ya amani kwenye maisha yake akiwa na mama yake, na kwa sababu hiyo amekuwa akimlaumu sana Haiwan sana sana maisha yake yote. Na sasa ameamua kwamba atamuonyesha Haiwan. Sasa na siku hiyo mumewe ameamua kumtambulisha bwana. Kwa nini asilinge? Lakini upande wa pili Suyang akaamua kuondoka nyumbani na kuacha note kuwaaga watoto wake. Na bwana Jichang aliumia sana, moyo ulimuuma kwa sababu mama yake alikuwa ndiye mwanga wa maisha yake. Sasa ona sasa kinachotokea. Akawa amemkasirikia sana baba yake. Akawa amemkasirikia baba yake kiasi kwamba hatamani hata kumuona. Na akasema kwamba sitoruhusu Doan achukue nafasi ya mama yangu hata kidogo. Lakini kilichomuumiza zaidi ni attitude ya bibi yake, ambayo bibi alikuwa anaongea kila siku kwamba Haiwan pamoja na Jichang wanatakiwa waendane na Dean. Na akawa amemwambia kwamba kila weekend hakikisheni familia nzima inapika na kula pamoja. Yani can you imagine sasa? Binti yetu Diane pamoja na mumewe wanakaa wanapika pamoja ili waweze kumsaidia Diane kuingia kwenye familia yao. Lakini hilo jambo lilimkasirisha sana bwana Jichang na hakutaka kabisa kukubaliana na hilo jambo. Haiwan akamuomba sana bibi yake na kumwambia kwamba mamangu mkwe yuko innocent, hakuna jambo ambalo amelifanya. Akasema tukimpata yule msanii bwana Jang ataongea ukweli. Lakini bibi yao alikuwa hakubali kabisa kuelewa ukweli. Lakini pia hajawahi kumpenda mkwewe, yani mama yake na Jichang. Na Suyang alivyoondoka, bibi mtu alikuwa hana habari na amefurahi yani kumuona anaondoka. Unajua hao wenzetu bwana, mabibi hao ndo wanakuwa kama wakuu wa familia, ndo kama wanashikilia kila kitu. Na hilo jambo likawa linamuumiza sana bwana Jicheng. Lakini pia kwa sababu ya ukaribu wa Jicheng na mama yake, hata hivyo bibi yake alikuwa anamchukia huyu kijana pia. Na hata vile ambavyo alikuwa anajaribu kumdefend mama yake, bibi akawa anamzingua na kumfukuza na kumwambia achana na mama yako. Sasa siku ile pia bibi akamwambia Haiwan kwamba ondoka, nenda sokoni ukanunue vyakula kwa ajili ya kumkaribisha Dean. Oya, ni noma sana. Haiwan akakubali bwana, ingawa Jicheng alikuwa na hasira sana baada ya kumuona bibi yao anawaendesha kiasi kile. Haiwan akasema mume wangu tulia, ninakuomba utulie, ili jambo litafika wakati wake litaisha. Akatoka na kwenda kununua vitu na kupika msosi bwana. Wakawa familia nzima wametoka nje ya nyumba kwa ajili ya kumpokea nani? Doan bwana. Sasa Doan akata naingia pale, kulikuwa kuna bonge la dogidogi bwana, bonge la dogidogi yani likali limetoka linamkimbilia Doan bwana. Doan alikuwa anaogopa mbwa tangia mtoto. Sasa baada ya kumuona yule mbwa akakimbia na kwenda kumkumbatia Haiwan na kumwambia dada, nisaidie. Oya, akajichanganya pale na kumuita dada Hayauni. Unataka kujua nini kiliendelea baada ya hapo? Basi usiache kuangalia episode inayofuata. Subscribe kwenye channel, like video hii. See you on the next one.